Pia lakini nafikiri ni kwa taifa, kwa sababu hatujawahi kufikia kupata mchezaji mwenye ulemavu kuqualify kwenda Olympic kwa kufikia viwango vinavyotakiwa. Tulikuwa hatujafikia kwa michezo yote.
Pengine ni nini ambacho sababisha mkaweza kufanya vizuri?
Kujituma tu.
Kwanza saidie.
Kwa majina naitwa KASSIM MBUNDWIKE aka Mfupa Sokwe. Kujituma tu na kukaza kwa sababu haikuwa rahisi. Kulikuwa kuna mabondia wakali na mabondia mabingwa kabisa. Sisi tuliochukua medali, kuna mabondia walikuwa ni mashindano yalioisha, wao ndio walikuwa medalisti na wao wametoka mapema tu. Kwa hiyo sisi tumejitahidi mpaka kuchukua medali.
Mabondia mlienda watatu, na ni kitu gani ambacho mlikuwa mnakiongea kuhakikisha kwamba mnafikia malengo ambayo mmefikia?
Ndio. Tulikuwa tunajipa moyo, tulikuwa sababu tumeona kwamba ngumi ni zile zile. Pia mimi nilikuwa nimewekeana ahadi na ndugu yangu hapa Changalawe kwamba yeye akishinda na mimi nashinda, akishinda KO na mimi nilikuwa namlipa. Ndio ilikuwa tunaenda hivyo. Nilikuwa sikubali, akishinda yeye na mimi nashinda, akishinda KO na mimi nashinda KO. Mpaka hapa tulipofikia.
Mshindi uliopata ambao Watanzania sasa wanaweza kujivunia kwa kile ulichokipata. Labda tu kwa mabondia wengine kama kina Mandonga, unawaambiaje?
Kujituma tu na kuwekania na pia kumuomba Mungu, basi kila kitu kinawezekana.
Labda tu wapo ushauri vijana wengine ambao wako kwenye mchezo wako.
Wajitume, wafanye mazoezi pia, wasikate tamaa kwa sababu umchezo sio mchezo wa kukata tamaa. Pia namshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa maandalizi, kwa sababu maandalizi hayakuwa madogo, yalikuwa maandalizi yani kupita vipindi vyote ambavyo timu ya taifa tumekaa. Kwa sababu hii mimi ni Commonwealth Game yangu ya pili, ya kwanza ilikuwa ni Gold Coast Australia. Nimeenda sikufanikiwa kuchukua medali. Kwa hiyo hii maandalizi yalikuwa bora zaidi ya ilivyopita, ndio maana tumefanya vizuri.